Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa afya hivi hivi, kwa sababu afya ndio kila kitu. Tutakapokuwa na afya na sisi ndio tunapata nguvu ya kuelimisha umma huu wa Kiislamu, na ndio tunapata nguvu ya kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Inshallah, kwa kutokana hivyo tunamwomba Allah kila siku, kila wakati, kila time atujalie afya njema ili tupate kutoa faida kama hizi. Leo nitakusomea swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelezo yake. Hadithi inasema, wa an Ibn Abbas, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, man dawama alaiha fi sabahi 500 marra la yamutu hatta yajtamia an-nabi. Mtume anasema man dawama, mtu atakayedumu, ilaiha, kuisoma swala hii ya Mtume, fi sabahi wal masai, wakati wa asubuhi na jioni, 500 marra, mara 500. Swala hii ya Mtume Muhammad wakati wa asubuhi ukaisoma mara 500 na wakati wa jioni ukaisoma mara 500. Sawa. Mtume anasema la yamutu, mtu huyo hatokufa, hatta yajtamaa an-nabi, mpaka atakusanyika na Bwana Mtume, yani mpaka atakuwa yuko pamoja na Mtume Muhammad kabla ya kufa kwake, yani utakuwa unamuota Mtume kila siku katika usingizi. Kwa swala hii ya Mtume ukiisoma, manake utakuwa unampenda sana Mtume, na Mtume utakuwa unamuona kila wakati, kila siku katika usingizi wako, na Allah atakujalia kheri hizo. Kwa ukitaka kila siku muone Mtume, basi soma swala hii ya Mtume Muhammad. Swala yenyewe inasema, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wasallam adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Narudia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wasallam adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Swala hii ya Mtume ukiisoma mara 500 kwa siku, basi hapa duniani utakuwa umekusanyika na Mtume, maanake ule Mtume utakuwa unaye wewe katika nafsi yako, maanake utakuwa unafuata sunna za Mtume na utafuata mwenendo mzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake maisha yako yote katika ulimwengu utakuwa unaishi kama maisha aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndio faida ya swala ya Mtume. Inshallah ukipata klipu hii share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.